Hallelujah. This is the hour of Revelation. This is the house of Holy Spirit. And in the house of Holy Spirit, you will find the Diary of Revelation. It's the house where Holy Spirit speaks and reveals deep things and revelation and revelation and revelation. He is a good God. He is a good God. Thank you, Father, for this opportunity to be again in the cloud, in the presence of your holy people as we minister to them. Thank you. Sante Bwana Yesu. Yesu, Yesu, nakuita Yesu. Baba, Baba, asante Baba. Yesu, Yesu, asante Yesu. Yesu, Yesu, asante Yesu. Mwanzilishi wa imani yetu Yesu. Sio sisi tuliokuchagua wewe, bali ni wewe Mungu uliotuchagua. Umekuwa mwema sana katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umemleta mahali hapa. Roho Mtakatifu umewakusanya watu mahali hapa waweze kusikia kitu kutoka kwa mtumishi wako. Libarikiwe jina lako Mungu mwaminifu. Lo, Roho, asante Lo. Radosha paramande masoto radoshka itakaya masoto sata ladosha barenoshka itakaya dosh. Thank you, Holy Spirit. Thank you so much. Kuna vitu Mungu anafanya katika maisha yetu. Kuna mambo mengi Mungu anafanya katika maisha yetu. Kuna vitu vingi Mungu anafanya. If you want to know kwamba Mungu kuna vitu anafanya katika maisha yako, count your blessing. It is not that you should have all that the world is celebrating. Sio lazima una kila kitu ambacho dunia inashangilia kuwa nacho, lakini kuna mambo katika maisha yako ukiyatazama, kuna watu wamepiga magoti wanaomba Mungu awatendee kile ambacho tayari uko nacho. Trust you me, you are breathing now, you are breathing now. Uko unatembea, uko unasikiliza, upo kwenye gari, uko maeneo mbalimbali. Kuna namna fulani wewe ukidhani kwamba jambo la kawaida, kuna mtu yuko anaomba maombi, maombi ya machozi, Mungu amtendee kile ambacho wewe unacho. Ni neema tu. Shukuru Mungu, mshukuru Mungu. Kuna mahali ulipita ambapo ukapita ukasema wow, nimebahatika. Sio bahati, ni Mungu amekusaidia. Kama si Bwana usingeweza kupita mahali hapo. Kuna elimu uko nayo, kuna watu wanaomba, wanaomba, wanafunga, wanalala, Mungu awapatie, lakini hawana. Wewe unayo, ni neema Mungu amekutendea, mshukuru Mungu. Kuna nyumba umejenga, unadhani ni kawaida tu imejengwa, lakini kuna watu wanaomba Mungu awasaidie kujenga nyumba, kila wakitafuta namna ya kujenga wanashindwa. Kuna watu wana hela kutosha kujenga nyumba, lakini kila wakijaribu kutaka kujenga wanashindwa. Shukuru Mungu aliyekuwezesha wewe kuijenga ulionayo. God has done it, thank God. Mshukuru Mungu. Kuna vitu Mungu afanya kwako, mshukuru. Tembea mbele za Mungu kwa shukrani. Kuna vitu uko navyo, nataka leo ukae katika mkao wa kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Maandiko yanasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. I want you to stand with this and pray. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi katika nyakati zote tulizopita, toka tumekuwa wadogo mpaka tumekuwa watu wazima, tunakuwa na maisha yetu. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Wanadamu walipotushambulia, wanadamu wanashambuliaga watu, unajua. Wanaweza kushambulia kwa maneno, wanaweza kushambulia live live namna hii.
Lakini Mungu alikusimamia, Mungu alitutendea mema. Mimi na niseme sasa, kama Bwana akusimama pamoja nami na kuniwezesha kuwa nilivyo leo. Papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu, lakini Bwana ametusaidia. Bwana ametusaidia. Na ahimidiwe Bwana Mungu asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Kuna watu wanatuwinda asubuhi na mchana, usiku, wanatafuta kuhakikisha kwamba hatupo katika uso wa dunia, lakini Mungu ametulinda. Kuna namna Mungu anafanya vitu vingi sana katika maisha yetu. Shukuru Mungu. Have time to thank God. Have time to thank God. Msaada wetu sisi wagena sisi, msaada wetu sisi upo katika Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. That is our confidence. Ujasiri tulionao sisi ni katika Bwana. Zaburi 124. Ujasiri tulionao sisi ni katika Bwana. I want to pray with you. Father, thank you. I stand at the priest. Nasimama kama kuhani katika nafasi ambayo Mungu umenipa kwa watu wako. Baba, asante kwa kila chema umewatendea watu wao. Asante kwa kuwa umewaweka, umewahifadhi, umewalinda hata sasa hii. Bwana anaweza kusikia nikisema nao. Rado shaka ya maso. Father, in the name of Jesus, naomba weka moyo wa shukrani ndani ya kila sikia ili ya kushukuru Mungu kwa kuwa umetenda. Umewaepusha na vingi sana, lakini Mungu walikuwa wakushukuru. Leo hii Bwana sema nao kwa lugha nyepesi wa kuelewa ya kwamba Mungu unapendezwa na shukrani. Asante Bwana, ninakushukuru kwa niaba yao. E Bwana, ninakushukuru, asante kwa kuwapa uhai na uzima na kusimama pamoja nao. Libarikiwe jina lako Mungu mwaminifu. I bless their life. I bless their life. I bless their life. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Shalom.